Sasa ni watu wangu, so natumai mko poa, so mi niko poa sana. Yeah, so nimekuwa for a long time nikifuatilia machai ya my relationship, sana sana in Kenya, but ngoja nikwambie siku hizi kama kuna kitu kinatesa watu siku hizi, na si ati ni Kenya pekee, hata Marekani, hata dunia mzima relationship zinatesa watu sana. Ai, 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 acha nikwambie saizi kama kuna shida ambazo saizi they equalize the whole world, ukitafuta na tajiri maskini ni mambo na relationship, mambo na unasikia watu wameachana, wamecheza chafu, wamechezana nini nini. Hiyo inakuanga common kwa mzungu, kwa mtu mweusi, kwa Latino, kwa mchinku, everybody. Si unaona? Although za wachinku hatusikiagi sana by the way, because I feel like hata kama mambo na ma relationship vile zinaenda sana sana hapa, watu kuachana, watu kuchezana nini nini, kama zina happen sana sana, I don't think kwa chinku ni sana by the way, because kwa chinku si ati haziko, don't take me wrong, ziko but in a few percentage. Juu niliwaambia last time, Asians know how to respect the marriage, Asians know how to, you know, Asians bado wameshikilia utamaduni wao. It's only sisi wa Afrika tumeshika utamaduni wa wazungu. Unajua mambo na kuachana na nini nini zote madivorce na manini nini. Afrika by the way, haiko utamaduni wetu zamani. Haiko utamaduni wetu hii mastori tumeshika siku hizi. Hizi mastori za zenye ziko siku hizi ni za wazungu, na mimi ndio maana nachukia hizo matabia by the way, because they were trying to fight themselves. They were trying to fight themselves and then sasa zikaridi hivi. So nobody cares, nobody who is there, nobody who is into it. Kila mtu anaingia into a relationship ama into a marriage akiwa anajifocus yeye mwenyewe, si hafocus about the other partner. Yaani mtu anaingia tu akifocus yeye mwenyewe, na obvious hakuna siku utaingia katika relationship ukifocus na wewe mwenyewe and then you think mtaenda mbali. Hiyo haita succeed because if it's all about you, wewe unakaa ukifikiria venye utajibenefit ama venye utajisecure in case kiumane. So the moment uko na hiyo mentality, ngoja nikuambie, hakuna mahali unaenda, hakuna mahali kitu kinaenda. So in short, sijakuja hapa kuongelea about that because mimi si advice wa relationship, although pia mimi ni mtu na mimi ni mtu huwa na reason, mimi ni mtu huwa na watch videos nyingi, na pia mimi ni mtu naweza toa wazo langu about that. So nimekuja hapa kuongelea about hizi machai nimekuwa nikiona za ma relationship. Alafu kitu mimi hunifurahisha ni about madem. So unakutaka tuseme kama ni demo, ni mtu, ni bwana ameachana na bibi, kama zile stories zilikuwa zina trend za Wakikuyu, unasikia bwana ameachana na bibi. So unapata wanawake wamegawanyika mara mbili. Kuna wanawake wana support mwanamke na kuna wanawake wana support mwanaume. So unashindwa kwani kunaenda aje? There are some women wenye wanasema huyo mwanamke amefanya vizuri kuacha mwanaume, na kuna wanawake wengine wanasupport wanasema huyo mwanamke hakufanya vizuri kusupport mwanaume, na wanatusiana vibaya sana between these two group. So mimi najiuliza who is right and who is wrong among these women, because all of them are women. The problem mwenye maybe alikame up na hiyo story ni mwanamke mwenye ndiye ako in the center of ya story. Yes, unaona? Alafu sasa wanawake wanakuja wanagawana pande hii na wengine wanagawana pande hii pande hii ingine. Yeah, so mimi kitu moja nitakuja nikwambia hapa. At the end of the day we are 7 billion people. My story na 7 billion people, tuko watu wengi. Hii dunia tuko watu wengi. Mimi naonaga hata kama ni ma celebration naona tumitu twingi, tuvichwa twingi, ama kwa street unaenda zile ziko populated unaona tuvichwa, naona dunia tuko watu wengi bwana. I say dunia tuko wengi. Of ni baraka, sisemi ati kukua wengi ni baraka. So but nataka kukuambia in the way tuko hii dunia watu wengi, hakuna siku tutai reason pamoja, hakuna siku tutaiona vitu pamoja in the same essence. So ndio maana utakuta ina scenario kama hiyo inaleta argument. Hakuna venye utaniconvince mimi nione mtazamo wako, na hakuna venye wewe utaniconvince nitakuconvince wewe uone mtazamo wangu, si unaona? Ndio maana you always affect. So mimi ikifika ni story kama hiyo, especially argument zingine, mimi huwaga naona mambo na mtazamo wangu, na if at all nitafikia nitacomment kitu nikiona kuna mtu mwingine anajaribu kukuja kutoa maoni yake na anakaa ni kama anataka kunitusi, mimi sitai mtusi, mimi hata sitai mjibu. Na hiyo ndio advice mimi naweza kuambia. Ukikai comment in any comment section uone umetoa maoni yako na mtu mwingine amekuja na matusi kwa comment section, usimtusi ati sasa unataka kujijustify wewe ndio uko right. At the end of the day yeye ako right, anaona na mtazamo wako. Ndio maana niliwaambia ukichora 6, ukichora 6 hivi, 6 hivi, mimi nikiwa huku naiona ni 6, wewe ukiwa huko unaiona ni 9. Sisi wote tuko right, tuko right, tuko right, because wewe unaona na werevu ama na ujinga wako, mimi naona na werevu na ujinga wangu.
Na inaweza kuwa werevu wangu ni ujinga kwako, inaweza kuwa werevu wako ni ujinga kwangu, si unaona? Ya, hakuna siku tutaifanya nini? Hakuna siku tutai sisi wote kutoshana ama kuona mambo kwa mtazamo mmoja. Otherwise mimi naomba Mungu sana, sijui kama miaka, sijui kama mambo na ndoa za zamani, siku hizi mambo imechange sana, especially the Gen Z na millennial. Juu hizi mashida zote zimekuja kuanzia millennial. Hizi mambo na ma relationship, kuachana, machai nini, zimeanzia na millennial zikakuja kidogo kidogo ndizo hizi. I think kitu kingine kimechangia, and I'm always against it. Yeah, ninasema I know nikisema hii kuna watu watanipiga. Mimi I feel like hii mambo na equal rights zimekuja zikafanya nini? Somehow zikachangia, especially hapa Marekani, empowerment ya mwanamke sasa, alafu inategemea na mtu binafsi. Yes, ni vizuri sana wanawake wamepewa empowerment, and I like that because by the way mimi I like that, I love it wakati wanawake wamepewa empowerment, unlike zamani whereby the man had to do everything for himself, ni yeye ana provide. Mimi I like it because I would like me and my woman tunakuja pamoja, tunashirikiana, tunasapotiana, tuna invest, tuna save pesa, tunasema next time tunaenda vacation this place, tunafungua bank account for that, tuna put money whichever the amount, I don't care ataput gapi, mimi nitaput, but I like that unless uniambie mimi mwenyewe ndo nitakuwa nikiwork out kama nataka kuwapeleka vacation mimi pesa yangu kidogo, kama ni kujenga pesa, so I like that. But hii empowerment ikakuja tena ikafanya watu wakaona kama wanatoshana, yani unaona watu wakaona kama wanatoshana. So unakuta sasa hapa Marekani wanawake wengi they are independent, they have money, they have, so at the end of the day hata katika ndoa she don't gonna enter into that marriage feeling like she's a woman or she's a wife, right? Na nikisema hivi sisemi ati sasa atakuwa, but the thing is for you to get married as a husband, na kitu kingine ndio hiyo. So unaona hiyo 50-50 hiyo ya empowerment ya wanawake na wanaume, hiyo 50-50 hiyo ikakuja ikafanya wanaume wakike katika ndoa wakasahau their role and responsibility. Role za mwanaume tangu zamani zilikuwa ku protect the family and provide for the family. Those are the major number two biggest thing. The role ya wife ilikuwa kusubmit, ku respect the man and maybe kusubmit to a man, si unaona? So siku hizi wanawake they don't submit, especially in America they don't respect. I don't mean it's only a few percent who do that, and na ukikuta wale wanafanya hivyo ni wale wametoka maybe manchi kama Afrika, Haiti, huko huko utamaduni. Most of the female here they don't submit to the men, they don't respect men. Now wanaume on the other hand unakuta they don't care, they don't protect the family, they don't provide. So at the end of the day mwanamke atakaa hiyo nyumba akijua at the end of the day ni mimi nina provide maybe even higher or maybe equal to the man, mbona aniambie kitu? Naye mwanaume anakuwa na kama hauniheshimu, kama you're not submissing to me, mbona na mimi ni provide? So unaona hiyo inakuwa ni battle between a man and a wife. Na sana sana unakuta sasa wamekaanisha tu, they are like dating. Na the moment utaingia in relationship, goja nikwambie something, especially into marriage, yes, mtaishi kupendana kama mna date, but marriage is different from dating. The way nina kutreat in dating is not the way I'm gonna treat you in marriage, because in marriage it need to be in more than that and in a higher standard. Venye ninakutreat ati kukupeleka tukule makuku nini nini, si hivyo nitakutreat hivyo tukiwa married, because at the end of the day tukiwa married sasa ninakusia ati sitakununulia makuku, but nitakutreat in a way that sasa badala nikununulie kuku ya KFC, mbona nisikununulie kuku yenyewe uliishe uinvest na hiyo kuku? Yani sijui unaona mtazamo. So yeah, so hata sijui niseme aje jamani. Otherwise naomba Mwenyezi Mungu abariki wale wachache tumebakia tunashika na tunaheshimu ndoa na utamaduni. Mungu atubariki na atuinue. Yeah, atubariki, unaona, at least Mungu atufanye ma role models. At least ile watu wenye maisha wale wanataka kujua kama hii maneno bado juu, because some things ni Mungu ali introduce na akasema ni vizuri zikue, so that watu kama wale wanatazama, wanatafuta role models na inspiration na wanaangalia watu kama sisi, for example mimi na wewe mwenye unanitazama, kama unataka kuwa baadhi ya hao, yeah, at least wanakuwa motivated kwamba hatutashika the western life tusahau na mambo ya Mungu, hatutashika the western life tusahau na utamaduni wetu, because most of the thing hata utaangalia mambo kama hizo za marriage, nimekubali na relationship, si ati ni Biblia, biblical wise na utamaduni wise zilikuwa tu zinaandamana. By the way, zilikuwa zinaandamana roles, responsibilities za mwanaume na mwanamke katika uhusiano na mchango wa mwanamke na, you know all that. So Mungu atubariki sisi wachache tumebaki, tukue ma role models na watu wa kuendeleza the pira na moto usiweze kupoa, si unaona?